Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa uthubutu wake, ambapo leo tunaona uzalendo, tunajivunia kuona kwamba hata sisi wa Tanzania tupo angani na tunaweza kufika mahala popote pale duniani. Huu ni uthubutu wa hali ya juu sana, na kwamba sisi wa Ruvuma na sisi tupo, tumefikiriwa mpaka tunapata ndege hii. Hongera sana, tunakushukuru sana. Wako wanaobeza, na ni kawaida ya wale ambao huwa hawajui hata kufanya kazi kubeza. Mara nyingi wakosoaji ni wale ambao ukiwapatia kazi wao wenyewe hawawezi kufanya kazi, lakini huwa ni wataalamu sana wa kukosoa. Lakini hatuna haja ya kupingana nao, kwani matendo yanahubiri. Matendo ya Mheshimiwa Rais yanahubiri. Angalia sasa zinajengwa meli Kyela. Angalia sasa iko mipango madhubuti ya kuwa na matreni ya umeme kutoka Dar es Salaam, Morogoro mpaka Dodoma kama Ulaya. Hapo vipi? Mmefurahi? Hongera sana Mheshimiwa Rais, chombo cha Watanzania, tunaamini tutafika mbali. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana viongozi wengine wote, akiwemo Waziri Mkuu, Makamu wa Rais, waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Ngonyani, tunajua umefanya kazi kubwa. Sio rahisi wewe kujisemea. Ngonyani ni mbunge wa Namtumbo ambaye pia ni waziri wetu, amefanya kinachowezekana katika mkoa wake wa Ruvuma. Hongera sana. Lakini niwashukuru sana Shirika la Ndege la Tanzania, mwenyekiti wa board, mkurugenzi rafiki yangu Engineer Ladislaus Matindi, mmeonyesha kazi, wewe na timu yako yote, hongereni sana. Wizara, Engineer Chamriho, hongera sana, umefanya kazi chuo kikuu ya kufundisha, umekuja huku unaweka vitu kivitendo sasa. Hongera sana kwa kazi nzuri ambayo umeifanya. Sehemu yangu ya tatu, nataka nitumie fursa hii sasa kuhamasisha wana Ruvuma kwamba hii show ya kuonyesha kwamba hizi ndege zinakwenda angani, hii ni fursa ya kiuchumi. Tuitumie sasa ili kuboresha na kuimarisha shughuli zetu za uchumi na zile za jamii. Tutumie fursa hii katika shughuli za utalii. Leo mkoa wetu umefunguka. Watu walikuwa wanashindwa kufika mkoa wa Ruvuma, hata barabara wakati ule zilikuwa hazifikiki. Leo barabara zimefunguka, unaweza kutoka Dar es Salaam ukaingia Ruvuma kupitia Lindi, na unaweza kutoka Dar es Salaam ukaingia Ruvuma kupitia Njombe, na sasa unaweza kutoka Dar es Salaam ukaingia kwa anga ndani ya saa moja. Hapo vipi? Tuseme ni tuseme? Mambo ndio hayo tunayoyataka, tutapaa. Hongereni sana. Kwa hiyo katika eneo hili la kutumia fursa hii, ndio maana amekuja mwenyekiti wa bodi ya utalii na mkurugenzi wangu wa Nyasa yupo hapa. Ugawe vitambulisho vyako, vipeperushi vya utalii kule Nyasa. Watu walikuwa wanashindwa kwenda bichi za Nyasa kwa sababu hawezi kusafiri kilomita 1000 kwa gari, hata kwenda kaskazini tu au hata kwenda maeneo mengine. Lakini sasa baada ya saa moja yupo hapa, na muda mfupi anachukua gari anaingia Nyasa, anachukua gari anaingia Selous, anakwenda Tunduru na maeneo mengine, hata hapa Songea kwenye utalii wa kumbukumbu za Majimaji na maeneo mengine. Kwa hiyo tutumie hiyo fursa sasa katika shughuli zetu zote za kiuchumi.